Kusikiliza. Alafu unajua wewe mwanaume una bahati sana. Kila unaposema una mazungumzo na mimi, bado nakupa nafasi ya kukusikiliza. Aya, ongea. Ongea sasa.
Ni lazima unisikilize. Mimi ni mume wako tu, hata niwe vipi. Kumbuka mimi ndo nilikutoa kwa wazazi wako uje kuishi na mimi. Hizo zingine unazozionyesha ni dharau tu kwa sababu ya hali yangu ya ukilema. Anyway, Mama Karobo, nimekuita nataka tuzungumze kitu. Mama Karobo, kwa sasa mimi napitia wakati mgumu. Wewe unabadilisha nguo, unabadilisha nywele, unapaka mafuta, na hii yote kwa sababu kuna wanaume wanakuhudumia huko nje. Maana mke wangu huna kazi. Hiyo sio shida. Shida ni kupretend unampenda binti yako Karobo na hali ya kuwa hutaki kumhudumia. Mtoto kila siku analia anataka kwenda shule, anasubiria mimi nipone ndo nimpeleke shule, na wakati we mama yake unatembea unadhurula huko mtaani, unapata wanaume wanakuhonga. Japo inaniuma, najisikia vibaya, lakini inabidi nikubaliane na hiyo hali. Hela unapata, kwa nini usiwadanganye hao wanaume wako huko nje wakamlipia ada mwanangu akaenda shule kusoma?
Ah, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ninavyopewa pesa huko nje, nizichukue zile pesa nimpeleke Karobo shuleni, si ndio?
Yeah, Karobo analalamika anataka kwenda shule, na ndio maana kila siku anapambana mimi niweze kusimama tena nirudi kazini ili yeye aweze kwenda shule. Lakini nimekaa nikafikiria, sijui nitapona lini. That's why nimekuomba tuzungumze, uliangalia hilo swala kwa upande wa pili.
Okay, sawa, nimekuelewa mume wangu. Kuna jamaa alinitongoza kwa muda mrefu sana, ni PDG. Na imani yule nikimpa akaichapa kisawasawa, atanipa pesa nyingi sana. Itatosheleza ada ya Karobo. Tena ngoja nimpelekee sasa.
Basi usifanye hivyo. Nina moyo, sina chuma. Ni bora nisijue unaenda wapi kuliko kujua unakoelekea. Usiende.